Waswahili husema kazi ni kipimo cha utu. Ndiyo, hili ni jambo sahihi na ndio maana watu wamekuwa wakihaha mchana na usiku kuhakikisha wanapata riziki kwa shughuli za mikono yao. Shughuli hizo ni pamoja na ufugaji, uvuvi na hata kilimo zinazofanywa na vijana wengi kutokana na kuhitaji nguvu na maarifa ili kuzitimiza, na kinyume chake malengo hayawezi kufikiwa. Ufugaji ni chanzo kikubwa cha kipato, huku wengi wakijikita zaidi kwenye ufugaji wa kuku, bata, mbuzi na hata ng'ombe. Lakini leo tutakuonesha ufugaji wa njiwa wa mapambo unavyoendesha maisha. Naitwa George Mbara anayekualika kwenye makala haya yatakayotuonesha namna ufugaji wa njiwa wa mapambo ambao gharama yake. Njiwa ni jamii ya ndege anayefugwa na binadamu kwa enzi na enzi, lakini pia kuna njiwa pori wanaoishi misituni. Lakini pia njiwa wamekuwa wakichukuliwa kiimani kama ishara ya usafi wa kiroho. Wataalamu na wafugaji wa njiwa wanabainisha kuna aina zaidi ya 30 ya njiwa, lakini umeshawahi kusikia uwepo wa njiwa mapambo? Kama hii ni mara yako ya kwanza, basi kaa mkao wa kula. Njiwa wa mapambo ni mahususi kwa ajili ya kupendezesha mandhari ya nyumba na wamekuwa maarufu kama vile ambavyo watu wamekuwa wakifuga kasuku. Njiwa hawa wa mapambo wanatufikisha kwa Deogratias Temba maarufu kama Deo Manjiwa anayepatikana Makole jijini Dodoma, ambaye yeye anaendesha maisha yake kwa ufugaji wa njiwa hawa. Lakini haikuwa rahisi kwake kuanzisha shughuli hii, kwani kutokana na gharama ya kuwanunua njiwa hawa alikumbana na vikwazo kutoka kwa familia ikiwemo mkewe.
Hii idea ilivyoanza, kuna siku tulikuwa tumekaa, akasema mimi napenda sana kufuga njiwa. Nikamwambia unaweza kuwafuga? Ni njiwa aina gani? Ni hawa wa kawaida? Akasema kuna rafiki yangu mmoja ana njiwa wa urembo wako Zanzibar. Nikamwambia je, hao njiwa ni shilingi ngapi? Akaniambia njiwa kuanzia milioni. Nikamwambia milioni? Akasema ya ni milioni. Nikasema hapana, sikukubaliana nao. Akasema mimi nikichukua hiyo hela nitaagiza hao njiwa. Kweli akaagiza hao njiwa, njiwa wakawa wamefika, aliwapakiza kwenye gari la Shabiby. Wakawa wamefika, akaenda kuwapokea. Nikamwambia hao njiwa ndo milioni na hapa tunadaiwa hela ya ada haijalipo, unaenda kununua njiwa milioni. Kwa kweli sikukubaliana na hicho kitu, nilikasirika sana. Akasema njiwa ana faida, utakuja kuwaona baadaye. Nikasema hapana, bora ungenunua kuku, tufuge kuku au kitu chochote. Basi akaanza kuwafuga wale njiwa wawili, akawa anazalia. Mimi sikuwa siwafuatilii kabisa, nilikuwa sitaki kabisa. Nikasema siku nitakuja kuwachukua njiwa niwachinje niwatupe. Akasema iko siku utaona faida yake. Tumeenda wakaanza kuzaliana, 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 wakafika kama 10. Kuna siku mtu akaja kuulizia njiwa. Nikamwambia hayupo. Kesho yake akaja akasema njiwa unauza shilingi ngapi? Akamwambia njiwa kuanzia 200,000. Nikashtuka, 200,000? Nikatoka nje. Wakawa naelewana, kwanza wawili wawili jike na dume nitakuuzia kama 400,000. Nikasema haiwezekani. Hapo tulikuwa tunadaiwa hela ya ada, mtoto hajaenda shule. Yule kaka akasema nipunguzie, punguzie bwana. Akampunguzia pale, akampa 400,000. Akasema sasa chukua hii hela kalipe ada. Hapo ndo nikaja kuamini kwamba hawa njiwa wana nini? Wana faida. Tukaenda tukalipa ada. Kuanzia siku hiyo nikaanza kuwafuatilia na mimi nawarisha hivyo. Alafu pia kitu kingine, hawa njiwa wamekaa kama wa urembo. Hata ukiwa na mawazo hivi kuwafungulia uko unaangalia, una relax, kuwa unawaona hivi, wanapunguza mawazo.
Akaja na idea ya njiwa, akatushirikisha. Sasa bwana mjomba, mimi nimeamua nifuge njiwa. Ah, njiwa tena? Hii si issue ya siku nyingi sana huko. Tukamwambia hapana, sasa hivi nafuga kisasa, kuna njiwa fulani chotara nitakuja nao, njiwa wazuri sana wa mapambo na ni wana faida kwa sababu nimewafuatilia kwenye mitandao na nini. Nikamwambia sawa, lakini sisi hatukukubaliana na hiyo hali. Baada ya siku chache Njiwa wakaja, walikuja njiwa sita, akasema wale njiwa sita kanunua 1,200,000, mpaka tukawa tunamcheka. So mjomba, mke wake mpaka akasema huyu anachanganyikiwa, ananuaje njiwa sita hapa kwa 1,200,000? Akasema nyie subirini majibu mtapata hapa kwa sababu tuko pamoja. Na kweli mjomba akaanza taratibu, akaanza kupambana nao wale njiwa sita. Bahati nzuri walianza kutaga yani. Walitaga kwa kasi sana. Kwa muda mfupi akapata makinda wa kutosha. Wakawa wanakuwa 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 wanakuwa. Basi akaja akauza mayai, siku anauza mayai. Nikaambiwa kauza mayai 120,000, mimi sikuwepo. Lakini kuna siku nilikuwa nimekaa naye pa uani jioni saa 11. Kuna mtu alikuja kununua njiwa mmoja kwa 180,000. Siku hiyo mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Sema da, kweli mjomba alisema tutaiona faida. Na ndo tukaanza kuona faida. Na wanamsaidia kwa kweli, wanamsaidia sana.
Hofu hiyo haikumkatisha tamaa Deogratias, na badala yake akajiingiza mzima mzima kwenye biashara hiyo na kuamua kuagiza njiwa sita kutoka Zanzibar.
Mimi ideas ya kufuga hawa njiwa nilipata baada ya kuwa nilikuwa na changamoto kidogo. Nilikuwa nafuga kuku. Kuku nilikuwa nao wengi sana. Sasa wale kuku ikawa ikitokea mpenyo akitoka nje inakuwa vurugu kwa majirani. Kwa hiyo sasa nikaona kwa nini nitakuwa nagombana na majirani. Basi nikawaondoa wale kuku wote, mabanda yakawa yamebaki tu. Siku moja nikapata wazo, kwa nini nisifuge njiwa? Maana njiwa niliwaona kwenye mtandao hawa. Basi nikafuatilia fuatilia jinsi ya kuwapata, upatikanaji wao, bei zao. Kuna jamaa wangu mmoja yuko Zanzibar, anaitwa Kedrick Simon Mwakipesile. Nikaongea naye akaniambia kuna mtu anao. Basi nikamwambia kama unaweza kuniunganisha naye huyo mtu, niunganishe naye niangalie njiwa ambao naweza nikaanza nao. Basi akaniunganisha na yule jamaa, nikawaona njiwa kupitia video call. Jamaa nikamwambia basi mimi nahitaji pea tatu. Jamaa akaniambia kwa pea tatu atanifanyia 1,200,000, kwa maana ya kila pea 400,000. Basi nikafanya utaratibu wa kuziagiza hizo njiwa, lakini mke wangu aligoma kabisa. Hata ndugu zangu wengine waligoma, njiwa 1,200,000, njiwa gani? Mimi nikasema mimi nawanunua, kama itakuwa vipi, kama ni hasara itakuwa ya kwangu, lakini mimi nataka niwanunue. Basi nikafanya utaratibu, jamaa nikamtumia hela, nikakaa. Yule rafiki yangu Kedrick akachukua zile njiwa akazituma, akapokea. Kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Maximilian yuko Dar es Salaam, akanitumia kwenye basi Dodoma. Basi jioni yake njiwa zilifika. Zilivyofika nikawaonyesha, jamani, njiwa ndo hao hapa wameshafika jamani. Lakini wengi walishangaa tu ukubwa, wakubwa. Wakubwa kama kuku, lakini bado ile bei ikawa bado haijakaa vizuri kwenye vichwa vyao. Nikachukua njiwa nikaweka, nikaanza kuwahudumia. Lakini njiwa kukaa muda mrefu wakaanza kuzaliana. Maana hawa njiwa unawafuga kama wale njiwa wengine tu, japokuwa watu wengi wanapenda kuwajengea zile keji.
Ukiwa na mawazo ya kutaka nawe kuingia kwenye shughuli hii, tambua kwamba utapaswa kutoboka mfuko kwa kununua mayai mawili kwa shilingi 150,000, na tayari wateja wa hilo wapo.
Siku moja nilikuwa nimekaa tu hapa, kuna rafiki yangu mmoja aitwa Filipo, yeye anafugia Nzuguni huko. Akaja akaanza kunibembeleza jinsi ya kumuuzia njiwa, lakini mimi nilikuwa naona bado kama ni wachache. Nikamwambia ili kwa kuweza kukusaidia kwa bei hii ni kubwa na sisi ni wahangaikaji, basi nikuuzie mayai. Nikamuuzia mayai mawili 120,000. Nilivyomuuzia yale mayai, sasa ndo ndugu zangu wakaanza kushtuka. Inawezekana vipi mayai mawili ya njiwa yakauzwa 120,000? Lakini bado watu wakawa wana, yule Filipo alivyototolesha naye watu wengine wakawa wanawaona wale njiwa kwa Filipo. Sema bwana, ndo watu sasa wakaanza kuwa wanakuja kwangu hapa kwa ajili ya kununua njiwa. Wakaja nikawashangaza tena, siku nilikuja kuuza njiwa mmoja tu 180,000. Kwa hiyo ndo wakaanza kuona, basi kumbe hii biashara inafaa. Ndo watu sasa wakaanza kuwa hapa nyumbani sasa wananiamini sasa. Kumbe hii bana inawezekana, inawezekana, inawezekana. Na ndo mke wangu naye akaniamini kwamba inawezekana.
Siku nikapata nafasi nikamtembelea Deo. Kweli nilipofika pale nilishangaa. Kwa hiyo na mimi nikaja nikajipanga nikamuulizia mayai shilingi ngapi. Kwanza nikamuulizia njiwa shilingi ngapi. Akaniambia hawa njiwa ni kwa sababu niliwapenda hawa senti. Akaniambia wanauza 500,000. Kwa mimi pia nikaogopa hiyo bei.
Nikamwambia uweze kunipunguzia, akasema siwezi kupunguza. Kwa sababu hata yeye alisema alinunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo nikajipanga, nikaja nikanunua mayai. Aliniuzia mayai ilikuwa nakumbuka 120,000. Lakini nikamwekea njiwa wa kawaida, ndo akatoka hawa njiwa. Na kuna baadhi ya njiwa wenye rangi kama hii ya njano wanaitwa samli. Pia nilichukua kwake mayai. Kwa hiyo nikajitahidi kuzalisha hivi mpaka sasa hivi na ndio nimefikia hapa. Ndio.
Sasa tunaona Deo anafanya biashara ya kuuza njiwa na anapata faida nzuri tu. Na wewe malengo yako ni nini?
Pia hata mimi malengo yangu ni kufanya biashara ili na mimi nipate kupata faida. Kwa sababu hata leo pia aliniambia njiwa ukiwafuga ukiwa makini utapata pesa. Kwa hata mimi pia nimejitahidi mpaka sasa hivi nilipofikia, na matumaini kwamba nitapata pesa. Fursa kwa vijana pia. Kwa sababu kuna njiwa wengine nimeweka nje, watu wakipita hapa huwa wanawashangaa kwanza. Kwa hiyo nafikiri baadaye nikianza kuuza nafikiri nitapata kipato kitanisaidia katika maisha.
Deogratias mwenyewe ukimkuta kwenye shughuli zake hana masihara hata kidogo, kwani amekuwa makini kuhudumia njiwa hao na anaainisha licha ya kufuga aina 12 lakini tabia zao zinashabihiana.
Hapa na aina nyingi, na michina, na tausi Indian, na tausi American, na lesa, na samli, na gamba, na gwede, Angalian, alafu na king bodi kubwa, na king bajaji, na njiwa wa viduku wa kawaida, na Japanese ninao hapa. Tabia za njiwa zinakuwa ziko karibia zote zinakuwa ziko zinafanana kwa sababu hawapishani. Kwa sababu hata ukitaka kujua tabia zao zinafanana kwa asilimia kubwa. Hata Mchina anaweza akamuoa njiwa jamii nyingine, kwa maana kwamba tabia si tofauti sana. Ila kuna njiwa na wafuga hapa wanaitwa lesa. Hawa lesa wana tabia kidogo tofauti na hawa njiwa wengine. Lesa ndo hawa njiwa walikuwa wanatumika miaka ya nyuma kupeleka ujumbe sehemu tofauti tofauti. Hawa lesa naweza ukakaa nao hapa wakakaa tu ukawa umetulia hivi ukashangaa tu amepeperuka. Anaweza akakaa hata masaa mawili matatu hajarudi. Sasa unajiuliza amekwenda wapi? Ndio tabia yao. Hiyo ndio ipo tofauti na hao wengine. Lakini hao wengine wote tabia zao ni hizi hizi tu. Hawana tofauti na hawa wengine. Ukiniuliza hawa njiwa wako wangapi, naweza nisijibu wako wangapi. Lakini kila njiwa ninayemfuga mimi wa kwangu najua anapoishi, najua anapolala. Kwa hiyo kama njiwa amepotea, nikija tu mimi mwenyewe nikiangalia kwenye banda hivi, naweza nikakwambia kuna njiwa mmoja analalaga hapa, hayupo leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevizoea. Yaani si kama watoto wangu tu, ukirudi nyumbani unaweza kujua, mtoto fulani leo mbona kama hayupo. Simuoni hapa mazingira haya. Kwa hiyo wao nimeshawakariri na nimeshawazoea kwa maana ya kwamba maeneo wanayokaa wao wanayoishi. Kwa hiyo nikija nikiangalia najua huyu kuna njiwa mmoja hapa hayupo. Na hata akiwa anaumwa njiwa mmoja, nikimwangalia tunasema huyu njiwa anaumwa.
Wale wenzangu na mimi ambao hawajawahi kufuga ni lazima watambue, ukiingia kwenye shughuli hii ya njiwa, wakitaka kuzaliana hawakurupuki, na badala yake lazima dume awe na himaya ya kumvutia jike.
Njiwa wanahitaji mazingira yaliyotulia, lakini njiwa jike hawezi kutaga mpaka njiwa dume hawe ana sehemu, kipande cha sehemu anakitawala, kwa maana yani ya utawala wake pale. Akishakuwa anatawala hilo eneo dume, jike ndio anakuwa yuko tayari kuweza kutaga. Lakini kama dume hana sehemu ambayo anatawala dume, jike hawezi kutaga. Yani hata watakaa muda wote, lakini mpaka dume apate sehemu ya kutawala. Kwa hiyo ukirudisha katika mazingira ya kiuhalisia ya njiwa, wanaweza karudi kama maisha ya binadamu. Ili mama awe comfortable na nini, lazima muwe mna sehemu ambayo ya kwenu, ambao kwa maana ya nyumba yenu, mama anakuwa yuko huru kuliko nyumba ya kupanga. Kwa hiyo njiwa maana yao kubwa, na ni maana yao kubwa, hatagi mama mpaka baba awe ametafuta sehemu ya kuishi wao na watoto wao watakao kuwa wanawazaa.
Deo Manjiwa anasema njiwa hawa wanakula si haba Na hivyo analazimika kutumia fedha za kutosha kuwalisha na kuwahudumia pale wanapokumbwa na maradhi.
Njiwa wanakula vyakula vya aina nyingi, nafaka za aina nyingi. Njiwa wanaweza wakala mahindi, njiwa wanaweza wakala mtama, njiwa wanaweza wakala kunde, njiwa wanaweza wakala choroko, njiwa wanaweza wakala ngano, njiwa wanaweza kula uwele. Gharama za chakula cha njiwa hapa nyuma kidogo zimepanda sana, ndio maana hata umeona uzalishaji na wenyewe kama nimeupunguza kidogo. Kwa sababu kama ukinunua mtama kilo moja ni 1300, ukinunua alizeti kilo moja ni 1500, ukinunua ngano ni 2500, ukinunua pellets 2500. Kwa hiyo gharama zikawa ziko juu. Na njiwa wangu mimi wanaweza wakala kilo 5 hadi 6 kwa siku, nategemea nawapa chakula gani. Na wenyewe njiwa wana vile vyakula vyao pendwa. Kwa mfano nikisema niwape alizeti, alizeti wanaweza wakala hata kilo 6 na kitu. Lakini nikisema niwape mtama tu, mtama wanaweza wakala kidogo tu kilo 4. Changamoto za magonjwa zipo, lakini kwa sababu nilikuwa nafuga kuku, njiwa wapishani magonjwa mengi na kuku. Magonjwa ya kuku na ya njiwa yanakuwa the same. Ila kuna changamoto moja nilishai kuipata. Kidogo nilikimbie banda langu. Njiwa walipata typhoid. Ile typhoid ikachanganyika na mafua makali. Kwa hiyo walikuwa hawali, hawafanyi chochote yani. Ukiamka asubuhi unaweza ukakuta njiwa 7, 8 wamekufa, 7, 8. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiamka asubuhi kabla sijatoka ndani, nilikuwa kwanza namwambia mke wangu, hebu nenda kachungulie bandani wamekufa wangapi.
Jamii imekuwa na mtazamo hasi kwa njiwa, wakiamini kuna nyakati wamekuwa wakitumika kwenye vitendo vya kishirikina. Hata hivyo, tukataka kufahamu vipi Deogratias naye anaamini kwenye hilo.
Hivyo vitu vilikuwepo na miaka ya nyuma kabla sijaanza kufuga hawa njiwa hawa hapa wa mapambo, nilikuwa nafuga njiwa wa kienyeji. Humu wote unapoona kulikuwa kuna njiwa. Marehemu babu yangu alinikataza nisifuge njiwa. Kana kwamba njiwa walijaa mpaka wakawa wanakosa sehemu za kuishi, sasa wakawa wanakaa bafuni. Kwa hiyo mzee wangu babu yangu Mzee Paulo Mtegule akaniambia, bana babu, sasa hapa hii naona majirani hawezi kutuelewa vizuri, upunguze mzigo au ikiwezekana babu utafute mfugo mwingine au waondoe. Na hiyo wanaosema imani ya kishirikina zamani zilikuwepo hivyo, lakini njiwa ni mapambo tu, hakuna iko kitu. Wala kwa miaka hii watu inavyozidi kuendelea kwenda mbele, sidhani kama hivyo vitu vipo. Kwa maana kama watu walikuwa wanasema njiwa mweupe anatumiwa, njiwa mweusi anatumiwa, njiwa hivi. Lakini hizo zama zote zimebadilishwa kutokana na hawa njiwa wa mapambo. Kwa hiyo unakuta njiwa mweupe basi ni kwa ajili ya rangi tu ya kuvutia, njiwa mweusi ni mapambo. Hiyo zana sasa hivi haipo wala haisumbui, na sidhani kama ipo watu wanaizungumzia tena, maana imebadilika, imekuwa biashara. Kama zamani ukiona sehemu njiwa wanafuga watu, njiwa wanafugwa wengi, hata watoto mnakatazwa kwenda, basi ile nyumba watakuwa wale wabaya wale, wale nyumba itakuwa wabaya, lakini hamna, ni mapambo tu. Kama
Unaweza ukawa na maswali, hivi njiwa hawa wa mapambo wanaliwa au la? Kwa maneno mepesi, huo ni uamuzi wako tu kuamua kugeuza 400,000 kuwa kitoweo. Lakini Deo Manjiwa anasema kuna wale ambao rangi zao hazivutii sokoni, hivyo wanatumiwa na matumizi tofauti.
Hata we mwenyewe kuna rangi unaweza ukaiona ukaona hii rangi haiwezi kwenda sokoni. Si hata rangi hizi kwenye manyumba unaona kuna rangi zingine haziuziki kabisa. Kwa hiyo sasa tunaangalia huyu njiwa hata nikimkuza akikua soko lake litakuwa gumu sana. Labda nimtumie kama kiubeta, lakini kama kumuuza labda umuuzie mtu ambaye hajui. Lakini watu wengi sasa hivi njiwa wanajua kwa sababu wanaona kwenye mitandao. Kuna magrupu mengi ya mitandao watu wanaona njiwa. Kwa hiyo mtu anakuambia nataka rangi fulani. Kwa hiyo ukiposti rangi yako hiyo na mwingine akaposti rangi nyingine ambayo inaenda dukani, wewe kwako kila siku anakuwa yuko. Kwa hiyo tunaangalia sana ili uuze sana njiwa. Selection ya rangi iko kubwa sana. Unajua kuna watu wengine wabishi.
Kuna watu wengine wameumbwa kama wakina Tomaso. Kwa hiyo hata kama anamuona njiwa ni wa mapambo na gharama ni kubwa, anataka ajaribu kumuona huyu njiwa ana ladha gani. Hata mimi pia nimeshawahi kujaribu kuwachinja na nawachinjaga wengi, kwa maana kwamba wanaweza wakazaliwa njiwa wengine wana rangi ambayo sokoni haiendi. Ukimposti bana namuuza, ni ngumu kumuuza kutokana na ile rangi. Sasa njiwa vile mimi naonaga hawa ni hasara, kwa hiyo nawakusanya, wanaweza wakafika 10, 15 na wachinja. Kwa hiyo ni wana kitoweo kizuri. Tena wanalaza kama wale njiwa wa kienyeji kabisa. Wako vizuri sana.
Biashara hii ya njiwa wa mapambo inafanyika zaidi mtandaoni, na huko ndiko Deo anakopata wateja, na mwenyewe anajivunia mafanikio si haba aliyoyapata hadi sasa.
Njiwa toka nimeanza kuwafuga nafikiri sasa hivi inaweza ikafika mwaka mmoja na kitu, kwa sababu nilianza kuwafuga mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 10. Na huu uzalianaji watu wanashangaa sana, nawapa nini, wanafanya nini? Isipokuwa nilichokigundua hawa njiwa wanataka uhuru kama wale njiwa wengine wa kienyeji. Sasa watu wengi wanawafuga kisasa sana, kana kwamba wanakaa kwenye keji tu. Wakikaa kwenye keji vitu vingi wanakosa uhuru wao, kuna vitu vingine wanaviokota okota chini huku. Nafikiri ndo maana watu wameshangaa kwa nini wamezaliana kwa muda mfupi hivyo wakawa wengi. Nafikiri ni kwa sababu ya kuwaachia uhuru, kama hivi mnavyoona na waachiaga, nikiwa nipo na waachia tu, wanajiokotea wenyewe chakula. Kwa watu wengi wa Dodoma wanafahamu kwamba njiwa Deo na njiwa, lakini kuna watu wako Tabora nishawauzia, watu Mwanza nishawauzia, sehemu tofauti tofauti nishawauzia. Wananipata vipi kujua kwamba Deo anauza njiwa sasa wakati huu? Njiwa nazipiga picha, naziingiza kwenye mitandao hii ya kijamii na posti. Lakini pia sisi tuna magrupu yetu ya wafuga njiwa, mule mule na posti. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji njiwa wengi wanakuwa hapo kwenye mtandao. Kwa hiyo tayari nikisha posti nimeweka namba yangu ya simu, basi mtu anakuja inbox, tunaelewana. Kama tunafikiana muafaka, basi namtumia mzigo, natuma hela, namtumia mzigo unaenda. Almost wateja wangu wa njiwa ni watu ambao wa tofauti tofauti, lakini hawa njiwa wangu kwa sababu ni gharama kubwa, huwa hawalengi watoto. Watu wengi wanaonunua njiwa ni watu ambao kidogo wana nguvu. Kwa hiyo lenki ya watu wazima wazima, sio watoto. Faida ambazo nimezipata kwa kweli ni nyingi sana sana. Kana kwamba kile kipindi nafuga kuku na sasa hivi nafuga njiwa, njiwa wana faida nyingi. Kwa sababu nikitoa njiwa pea mbili tu kama ninavyorudisha na ninavyorudi tena nyuma, kipato kipo. Sababu nikiuza njiwa wawili labda tuseme labda niwauze 200,000 au niwauze 400,000 au niwauze 150,000. Inategemea nimeelewana vipi na wewe mteja wangu. Unafikiri kuku unanunua wangapi? Kwa sababu nikiuza njiwa hata 150,000, njiwa wawili, ina maana kuku nimenunua kuku 10, nimeuza kuku 10, ambao hata ukiangalia sasa ulaji wa chakula cha kuku 10 na njiwa wawili, si unaona kwamba njiwa wana faida? Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa. Na njiwa nafanya nao vitu vingi sana. Naweza nikakaa siku nyingine sina ramani ya pesa, lakini anakuja mtu huko kwa alipotoka hadi hapa. Nauza njiwa napata kipato. Njiwa anachonisaidia sana sana kuniboost maisha yangu mwenyewe na familia pamoja na ada. Ada niseme uongo kweli, njiwa amenilipia ada mara nyingi sana. Wananisaidia sana. Kwenye ada wananisaidia. Pia hata huko kwenye kujenga ni vitu vichache vichache vile unavyoongezea. Unaweza kukuta saa nyingine kinatakiwa kitu cha 200,000, laki ngapi, hauna kwa wakati, basi naweza nikaingiza njiwa sokoni nikauza, nikatengeneza. Mwenyezi Mungu akitupa uhai safari nyingine, labda mkija tena kunitembea meza mkanikuta kwangu sasa kwa mabanda ya kisasa za kabisa.
Kwa nukta hiyo ndio nafikia tamati ya makala haya. Nikukumbushe kwamba hapa duniani ukitaka kufikia mafanikio au kutimiza malengo yako, hakikisha ukati tamaa kwa kile unachokiamini, kwani mafanikio hayaji bila vikwazo. Mimi ni George Mbara, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.